Moja kati ya watangazaji maarufu kabisa AALIYAH ameweza kufika hapa Wasafi, na by the way umependeza sana AALIYAH.
Really?
Yeah, umependeza sana.
Thank you.
Jamani, tushoot mpaka chini jamani. AALIYAH umependeza hivi. Maana muda gani jamani?
Yani huwezi amini. Imeandaliwa I think not more than 5 days. Yeah, last week.
Okay.
And so unajua tena purukushani za hapa na pale. Kwa hivyo sometimes kuna vitu vingine tunafanya last minute, but shout out to Shoe Salon, Shoe Design of course, ambaye ndo ameweza ku design hii dress faster faster, chop chop. Yeah.
Okay. Sawa, speaking about Juma Jux na Priscilla, of course hawa ni watu ambao pia unafanya nao kazi. Speaking about Jux, tofauti na kazi ambazo pia unafanya nazo, ushikaji wako ukoje so far?
Okay, so on a personal level, mimi sifahamiani na any of them. Zaidi ya kazi, Jux ni msanii, mimi ni mtangazaji na ni mtangazaji wa kipindi kikubwa tu cha Entertainment The Switch kupitia Wasafi FM. So tunafahamiana kikazi zaidi, akiwa kama msanii na nikiwa kama mtangazaji, that's it.
Okay.
Yeah.
AALIYAH, umehost red carpet nyingi sana. Ya leo umebarikiwa bana, leo wa Nigeria wamepita red carpet pia. Tofauti kubwa hasa ulioiona unawafanyia Wabongo, unawafanyia Nigeria pia. Kitu gani ambacho umekinotice ni cha tofauti?
Hakuna tofauti kubwa zaidi ya accent.
Okay.
Yeah, but anyways, aside from that, hakuna kikubwa. Napenda pia kutoa pongezi kubwa sana kwa celebrities wetu Tanzania. Unajua katika red carpet, back in the years, kipindi tunaanza ilikuwa a bit dull, ilikuwa kidogo mtu akija hajachangamka na nini, lakini siku hizi tume advance, siku hizi watu wanachangamka kwenye red carpet, hakuna hiyo tension ya kumfanya mtu asizungumze kwa uhuru. Kwa hivyo so far sijaona utofauti mwingi au mkubwa sana zaidi ya Kiingereza, huku tunatumia Kiswahili sana, so yeah.
Oh yeah.
Yes.
Okay, sawa.
AALIYAH, ni harusi ya star gani mwingine ambayo unatamani sasa hata red carpet ukae wewe pale?
Mastaa wote.
Oh yeah.
Mastaa wote.
Okay.
Okay.
Sa ulichukuliaje ile baada ya kuona mashamsham pale wakina Juma wanakuataki, namna ambavyo pia mnazungumza na nini na zini, uliona ile hope pia kwenye peji ya Wasafi?
Nimeiona. Yaani Juma. Yaani Juma bwana, mimi, I don't know, lakini ndo hivyo. At the end of the day he's my baby. Ni mtu wangu wa karibu sana. And by the way, Juma ni mtu poa sana sana sana. So hivi ni vitu tu vya utani na nini ambavyo huwa tunataniana. And sio tu pale kwamba mmeona kwenye kipindi, hata akitoka off mic tukikutana huko chini, yani baada ya kushuka kwenye kipindi, yani lazima nipige nalo. Yani yeye kwa kusahihisha JP 2025. Sasa tuseme nini jamani, ndo inaitwa hivyo JP 2025.
Oh yeah.
Yeah.
AALIYAH, kuna siku natamani kuwa na harusi kama hii, ndoa kubwa kama hii ambayo inaenda nchi mbili, Nigeria imefunika, Bongo pia inafunika. Unatamani harusi ya namna hii?
I'm too lazy for that.
Why?
No. Sitamani kiukweli, wala nisiwe mnafiki.
Oh yeah.
Hakuna mwanamke ambaye hatamani ndoa. Kila mwanamke anatamani siku moja naye aje kuolewa. Are you married?
No?
No? Are you? Mnatamani, si ndio? One day na nyinyi mje muolewe, mwe mke wa mtu, mwe na watoto hivyo. Lakini mimi pia niko hivyo, ila sitamani iwe something big.
Sitaki sherehe kubwa.
Yani sherehe kubwa ya watu, hapana. Yes, kiasi kwamba inaweza nikaolewa na mnaweza pia msijue.
Kuna watu wengine, pengine kuna watu wengine walisha kujaribu kuapproach labda pengine kuingia kwenye ndoa.
Unatamani kuolewa na star?
Kuna mtu labda, kuna mwanaume yeyote alishakufuata?
Inatokea kama mwanamke, kama msichana, kama binti ambaye tayari umeshakuwa, I'm in my 30s. Juzi nimefikisha miaka 30.
Na hongera sana.
Thank you very much. So definitely vitu kama hivyo ni kawaida kutokea. Sema tu unakuwa bado haujampata yule mtu sahihi, lakini pia sometimes inakuwa muda sahihi bado haujafika. Tutakuwa wote ni mashahidi kwa Jux na Priscilla. Jux has been in couple relationships and amekuwa katika mahusiano tofauti tofauti kwa muda mrefu pia, lakini Priscilla naweza nikasema ni mwanamke pekee ambaye tumeshuhudia Jux amekuwa naye kwa muda mfupi sana and hapo hapo ndoa wameoana.
Wameoana.
Yes, so hii inamaanisha kwamba kila kitu huwa kinatokea at the right time with the right person.
Oh yeah.
Okay, ndoa, mahusiano ya mastaa wengi sana yanakuwa na pressure sana kwenye mitandao.
Yeah.
Kwako wewe, plani yako labda pengine umeplani, mimi nataka kuingia kwenye mahusiano na mtu normal ama star?
No, just a normal person.
No person.
Okay, I know, utanifunga na hii clip. Ogopa Mungu na
Internet.
Mitandao.
yes, lakini no, lakini nachomaanisha ni kwamba sasa hivi ukiniuliza kwa akili yangu ya sasa hivi nitakwambia hapana.
What you mean?
Lakini you never know.
Sio mtu maarufu ya?
Yeah, nitakwambia hapana, mtu maarufu hapana. Kwa sababu hata mimi natamani siku moja niishi maisha tu ya kawaida ya mtu wa kawaida ya kutokuwa recognized. Sina umaarufu huo, sina umaarufu huo wa kusema kwamba umaarufu mzigo, as you're saying.
Umaarufu mzigo.
Sina umaarufu huo, lakini pia sometimes you're not free kufanya vitu vingine au ina cause ukifanya kitu kidogo inaweza ikaleta tension kubwa sana. So natamani siku moja itokee hiyo.
Oh yeah.
Sawa, AALIYAH, maisha ya mtandaoni kunakuwa na negative na positive effects. Wewe umeshakuwa mtandaoni, umeshakuwa maarufu muda mrefu. Priscilla sasa ameolewa na superstar kutoka Tanzania. Unadhani anaweza kweli kuhandle mikiki mikiki ya mashabiki huko mitandaoni ama unamshauri nini?
Come on, Priscilla is a star. Before hata kukutana na Jux, Priscilla ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa tu Nigeria. Familia yake anatokea kwenye familia pia ya kistar.
Yeah.
Mama yake ni mwigizaji mkubwa sana Nigeria kama unafuatilia. So I don't think kama kuna chochote kigeni, lakini pia wa Nigeria na wa Tanzania mitandaoni tuko draw, yani tunafukuzana, sijui unaelewa.
Tunaenda sawa.
I don't think kama kuna kitu kigeni sana kwake yeye. Sema tu I just wish nilikuwa nahoji wasanii wengi hapa red carpet na kila mmoja alikuwa anasema wamweke Mungu mbele, wahakikishe wana focus kwa wao tu wenyewe, and that is the same advice nitampa Priscilla. As long as God umemweka mbele kwenye maisha yako, then vitu vingine it's just by the way, kwa sababu pia namuelewa yeye kuja kuhama familia yako kwenda nchi nyingine ya kigeni, unajua it's so hard. So for her namuelewa, lakini asibother na hao watu.
Oh yeah.
Yeah.
AALIYAH, neno lako zuri usiku wa leo JP 2025.
Oh, I love love. Love is in the air. We're here to celebrate love. Let's have fun. Let's have a great time.
Oh yeah. Enjoy the night.
I love you guys.
Right there.
Anaikosa hivi.
Look at each other, give a kiss on the forehead, maybe. A kiss on the forehead. Beautiful. Just love it. Take a look at each other, eye to eye. Beautiful. Yes, nose to nose. Yes, that's beautiful. Yeah, perfect. Here we go. Right there.
Anaikosa hivi.
Look at each other, give a kiss on the forehead, maybe. A kiss on the forehead. Beautiful. Just love it. Take a look at each other, eye to eye. Beautiful. Yes, nose to nose. Yes, that's beautiful. Yeah, perfect. Here we go.